Wale wametoka.
Wakina nani?
Hao wanaosema majirani zangu wale wameshatoka.
Mnyama.
Ameshatoka. Kwanza mimi na imani siku sijui ni tarehe ngapi, ila nikipata tarehe watakaocheza mimi nitakuwepo uwanjani
Tarehe 19 kitu kama hivyo.
tarehe 19, 19, 20. Kwao wanaanza wao namaliza mimi. Sawa, haina shida. Mimi nitakuwepo uwanjani. Kwa sababu
Washabiki wa Wydad.
sasa mimi nitakuwa ni shabiki wa Wydad. Kwa nini nakuwa shabiki wa Wydad? Nataka nilipe kisasi cha Al Ahly. Wamekuja wametufanyia fujo, wameng'oa na viti, afu wanaanza kusema wananchi wameng'oa viti. Sasa tung'oagi viti. Kwa hiyo sasa nataka nije nilipe. Walivyoishangilia Al Ahly siku ile, wametufunga goli wakainuka mpaka akang'oa viti. Sasa nataka niwalipie.
Na utang'oa viti.
Mimi si wananchi ni wastaarabu. Sasa ule uwanja ni wa kwetu, umejengwa kwa ajili ya wananchi. Sasa unang'oaje kiti? Lakini kwa sababu wale ni Waarabu, kwa sababu Simba silianzishwa na Waarabu, lazima ang'oe viti kwa sababu wale sio wa Tanzania. Lazima ang'oe viti. Wanaona tunafaidi sisi wananchi. Tumejenga uwanja mzuri, tumewekewa wifi bure. Jamani, unataka nini? Alafu sasa wao wanakuja na nitakuletea wewe sio hivi. Yaani mimi nalipa. Nalipa.
Unaona wapi wapinzani wako Simba katika mchezo huo, mchezo utakuwa aina gani?
Wale watajua wenyewe, ila mimi nalipa. Na hata kwenda, yani hata kama ikiwezekanika, kama nikiwa na hela naenda kuloga wapigwe.
We
Haki ya mamangu mwanamke. Yaani kama nina hela nitaenda nitaloga, hata kuloga wapigwe.
asaka tuona loga na nataka pia wanaloga washinde.
Wana?
Wakati wana loga nataka kufanya mambo yao.
Wakati wenyewe washasusa mechi, sasa naenda kuloga nani? Wenyewe wapo wapi bwana wewe?
Wao wewe wapo wewe, wanaoenda. Wewe na Kisugu waonaje?
Sasa Kisugu ni mtendakazi yule. Kisugu yule ni porojo tu. Yaani yule Kisugu sasa nataka ujue, kama hujui historia ya Kisugu. Kisugu kama Kisugu, yani yupo katika masuala ya nini ujue? Yupo kwenye masuala ya ugali. Kwa sababu anaona timu, yani Kisugu akikaa peke yake anajilaumu. Da, lakini nasema vile, lakini timu yangu mbovu. Ndio nakupa siri hiyo. Kisugu akiwa peke yake anaanza kuongea, anasema kwamba yani naongea vile lakini timu ni mbovu. Ila lakini tafanyeje wakati napewa chakula? Yule pale yupo kimaslahi.
Lakini mwenyewe anakuambia hayupo hivyo.
Lazima aseme hivyo kwa sababu ndio hivyo tena. Wewe angalia wanaojua mpira, waangalie kina Baba Mwana, waangalie kina Mchome, waangalie wachezaji, mashabiki wote wanaojua mpira. Wanakuambia kabisa hii timu ni mbovu, lakini yeye anakingia kifua, oh sijui hivi kakaenda wapi bwana? Yani asituongopee. Yule yupo kimaslahi na ndio maana naisemea timu vile. Sisi wanayanga nakumbuka wakati tunafanya yani si timu yetu ilikuwa iko vibaya miaka 4 iliyopita, lakini hatujai kusema kwa tulikuwa tunaongea, lakini baada ya uongozi kuingia mpya walichokifanya ni kutoa wachezaji wote wabovu.
Miaka 4.
Kwa wao kama wanataka kukaa vizuri, ndio maana nishawaambia hivi, huu mwaka wafanye umeisha. Wafanye umeisha. Kuanzia mwakani wajipange miaka 5. Yaani kuanzia mwakani waanze kujipanga ndani ya miaka 5 ndo watafikia ile level ya kuja kupambana na Yanga.
Ambao walikuwa nayo.
Sio yani ya kuja kupambana na Yanga. Ndo watafikia hilo level.
Jana Simba Queens, tumalizie hapo. Jana Simba Queens umeona wamechukua ngao ya jamii ya ligi ya wanawake Tanzania bara. Msimu wao umeanza vyema sana tofauti na msimu uliopita. Unaona?
Kwanza kitu kimoja tayari yani wameshajitengenezea doa kama waliotengeneza wakubwa zao.
Kwa nini?
Kwa sababu wameitoa Yanga Princess kwa penalti.
Kwenye
Kwenye ligi wanakuja kupigwa 5.
na Yanga Princess.
Kwani hao wakubwa walifanyweje? So walitoa na wakubwa kwa penalti. Walichokuja kukipata 5.
5.
Kwa sasa wanakuja kupata goli 5 siku ya kukutana nao.
Kwa hiyo ni ishara mbaya.
Hiyo ni ishara mbaya kwa sababu hilo ndo kombe walobaki nalo tayari.
Kombe la mbao unasema.
Kombe la mbao hilo la nani watajua wenyewe, hilo la mbao la nini? Family line.
Neno moja kwa mashabiki wa Young African.
Sisi mashabiki sisi wa Yanga hatuna mbambamba. Sisi kwetu yani kusale ndo nini tunasema kwamba ile ndinatupa hamasa sisi ya kwenda kujazana uwanjani. Tujazane wingi uwanjani, yani kwanza Medeama akituona tu anajua tayari kafa. Yani uwanja utakavyokuwa umefurika. Yani akiona tu wananchi njano kijani nyeusi, njano kijani nyeusi, anajua tayari kafa.
Kafa.
Mtazamaji wa Mashushi TV, tulikuwa na Mzee wa Shuka ambaye tumepiga naye story nyingi sana za kimichezo Young African na wapinzani wake Simba Sports Club, na kagusia kidogo kwa Simba Queens. Mimi ni Malaika Joseph, nyuma ya kamera ni Edgar. Usisahau Mashushi TV ni wafungaji wa Zusa TV kamera. Kuna bumper linapita hapo chini, piga simu moja tu nasi tutakufuata kokote pale ulipo, tunakuja kukufungia TV kamera zenye ubora zaidi. Usisahau kabla hujasubscribe, subscribe ili wa kwanza kupata zile notification zote muhimu.